Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina la Ayoma TV. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, na hapa tupo katika uwanja wa Amani, sehemu pekee ambapo itafanyika mechi ya marudiano kati ya Serengeti Girls Under 17 na Cameroon kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa kule India Oktoba mwaka huu. Na hapa tupo na mkurugenzi wa mashindano ya TFF, naye yuko hapa Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo siku ya Jumapili. Tuwe tukamsikilize maandalizi mpaka sasa amefikia wapi. Tunajua kuwa mechi ni kesho siku ya Jumapili, lakini pia morali ya wachezaji ikoje, lakini pia mwitikio wa mashabiki kwa hapa Zanzibar ukoje, kwa sababu jana pia tulisikia gari la matangazo likipita likihamasisha kwamba watu waje kushuhudia vijana wakipambana katika uwanja huu wa Amani. Endelea kuitazama Ayoma Media. Mkurugenzi, habari yako?
Safi sana, nashukuru. Habari za asubuhi.
Salama, tunashukuru kwanza kwa kutupa nafasi hii sisi kama Ayoma.
Karibuni Zanzibar, karibuni Amani. Kwa kifupi maandalizi yetu yanaendelea. Tulivyomaliza mechi ya kwanza kule Cameroon, tumekuja straight hapa, hatukujipa hata siku moja labda ya kupumzika. Tumeendelea na maandalizi. Kwa hiyo tunashukuru maandalizi yetu yamekwenda vizuri mpaka kufikia leo.
Hamkuwa na hata siku moja ya kupumzika baada ya kumaliza mechi ya kwanza kule Cameroon. Hii ina tafsiri gani hasa mkurugenzi?
Kwa maana hatukuwa na break kutoka mechi ya Cameroon kuja kwenye kambi hii hapa. Tafsiri yake ni kwamba tuko serious zaidi ili tuweze kufikia dhamira yetu ya kuqualify World Cup. Hatujipi nafasi ya kupumzika pumzika au kustarehe, lakini pia pamoja na ushindi mkubwa tuliopata kule, bado tuliona kama vile mechi haijachezwa. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mechi yenyewe, kusema kweli hatukuwa na muda hata kujipa mapumziko au kuamini kwamba mchezo wa kwanza tumepiga hatua kubwa sana. Tunaona kama hii mechi ndio ya kwanza. Kwa hiyo tumeipa umuhimu mkubwa sana. Na ni kweli kwa sababu ni fursa pekee iliyobaki kwa nchi kuqualify World Cup kwenye mpira wa miguu wa kawaida, ukiondoa ule amputees ambao waliqualify wenzetu mwaka jana. Kwenye mashindano ya mpira wa kawaida hatujawahi kufika hatua hii. Kwa hiyo tumetumia nguvu na resources zote kama TFF kuhakikisha tunafanya maandalizi makubwa yanayolingana na World Cup.
Nyie mmefanya maandalizi, lakini pia support kubwa kwa vijana toka michuano hii inaanza mpaka hatua hii ya mwisho, bado mechi hii tu ya kesho. Vipi kwa upande wa wachezaji wao, kiu ile ya kile ambacho mnakitaka na wao pia kwao ipo?
Sana sana tu wamehamasika na wanajua wanachokifanya sasa hivi. Kazi ya kutengeneza mindset ilikuwa ni mwaka jana, lakini tangu tumeingia kwenye hizi qualifiers kila mchezaji tayari anajua anachotakiwa kufanya. Wana hamu na wao ya kuweka record kwamba mimi kama mchezaji niliwezesha nchi yangu kuingia kwenye World Cup. Kwa hiyo wana hamasa kubwa sana. Lakini hamasa ni kubwa zaidi kutokana na namna serikali inavyotusupport. Inawaangalia kwa posho hawa vijana. Hatujawahi kuwa na kambi ambayo wachezaji anakaa mfukoni eti hela ya sabuni anamtafuta manager. Wako vizuri Kailo.
Wako vizuri.
Na tunaomba kusema kweli msingi huo uliojengwa mzuri na wizara yetu na serikali yetu uendelee. Lakini wana hamasa zaidi kutokana na mapokezi tuliyopata hapa Zanzibar tangu tumeanza hizi qualifiers. Wazanzibari wametupokea vizuri sana, wanatupa hamasa za kutosha sana, na kama mpo hapa mtaona kesho tukijaliwa wanavyojimwaga na ngoma mbalimbali, ngoma nzuri wanatuandalia. Kwa hiyo kuna hamasa kubwa sana kutoka kwa wenzetu wa Zanzibari hapa kwenye mashindano haya, na nina hakika kesho tutajaza uwanja.
Kwa namna ambavyo uliona mchezo wa Cameroon walishinda goli 4, lakini wako nyumbani sasa, unaona urahisi wa timu yetu kupata matokeo dhidi ya Cameroon na wao pia wakiwa serious sana?
Siuoni urahisi kwa sababu kila timu yoyote ile inapomaliza mchezo wake kabla mchezo mwingine inakuja kivingine bila kujali matokeo.
Lakini kwa sababu ule ni mchezo mwingine na mchezo mwingine, wanakuja na mbinu nyingine. Lakini kwa hawa ninaamini watakuwa wamejipanga sana, wamejiandaa sana, kwa sababu moja, washatuona ukali wetu. Lakini la pili, hawa wamezoea kuqualify, wanajua utamu wa qualify. Tunaamini watafanya kila mbinu kuhakikisha wanayapindua yale matokeo. Lakini na sisi katika mazingira hayo tumejipanga kwa kila namna, kwa kila mbinu kuhakikisha matokeo yetu ya mchezo wetu wa awali kule Kameruni hayavurugwi.
Kwa namna ambavyo mmekaa na wachezaji kutoka siku ambayo mpo hapa mpaka sasa, morali yao kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kama nilivyosema mwanzo, morali ni kubwa, sio kuelekea kwenye mchezo wa kesho tu, morali ni kubwa sana kwenye qualify. Vijana wanajisikia wataacha legacy kubwa kwa qualify. Kwa hiyo morali iliyoko sio ile tu ya mchezo wa kesho tushinde kwa magoli mengi, lakini morali iliyoko ni nchi Tanzania kwanza. Kwa hiyo hiyo morali, nafikiri matokeo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Tukikosa kufikia malengo, ninaweza kuimagine vijana wataumia kiasi gani. Yani wameiva kwenye uzalendo kwa nchi yao. Kwa hiyo morali ni kubwa sana sana sana.
Vipi, unawaambiaje Cameroon sasa kwa kesho akija vibaya vibaya wanaweza kupata kama zile zilizopata kwao?
Hatuwadharau wala hatuwapuuzi wapinzani wetu. Tunaamini ni wazuri na kweli ni wazuri, wana timu nzuri. Ukiangalia mechi zao dhidi ya Zambia zote mbili, unapata picha Kameruni ni wazuri kiasi gani.
Na mchezo wa kwanza wamepoteza kwao dhidi ya Serengeti Girls.
Hapana, michezo yao yote walishinda. Walishinda Zambia, walishinda nyumbani Cameroon. Ni timu nzuri, hatuna hata sababu ya kudharau au ya kutoheshimu. Tunaheshimu na tunacheza na timu tunaheshimu kusema kweli. Kama nilivyosema mwanzo, wana timu nzuri, lakini pia wenzetu wamequalify mara nyingi timu zao kuingia World Cup, mara wana uzoefu na wanajua faida ya kuqualify. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa kesho utakuwa mgumu kwa aina yake.
Shukrani sana kiongozi.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Ayoma TV, huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa TFF, naye akiwa hapa kwa ajili tu ya kusapoti timu, lakini pia amezungumza mengi kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa taifa, kwa sababu hata sisi tunatamani kuweka rekodi kwamba mwaka fulani timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 walienda World Cup kule India. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jack Kivoice.